Lakini Mungu alinikumbusha jana usiku kwamba inawezekana sikuambia swala la magonjwa. Mwakani magonjwa yatalipuka mengi ya ovyo, ya ajabu ajabu ambayo hayaeleweki. Kutakuwa na magonjwa ya ajabu ajabu ambayo hayaeleweki yatatokea. Naelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yatatokea. Kwa hiyo Mungu akawa ananikumbusha baada ya yale tuliyosikia na ibada ya Christmas. Akaniambia nilikupa ujumbe ule kwa sababu ya yale yanayokuja kutokea mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Yale yatakayotokea mwakani yatategemea Christmas ulipata kitu gani na ulijifunza jambo gani ambalo utamkumbusha Mungu utakapotokea kwenye hayo mazingira. Yapo. Tunaelewana vizuri? Lakini jambo kubwa sana Mungu alilolisema ni uchumi. Mambo mengi na vitu vingi sana vitapanda bei sana. Kwa hiyo bei inaweza ikaongezeka zaidi ya pale. Lakini akiambatanisha na jambo lingine la njaa, utakuwa na njaa. Hivi vitu mnavyoviona sasa hizi mnaona kama mahindi yanashuka bei na nini, lakini mwakani kaa vizuri. Unaweza ukashangaa msimu wa kuvuna ndio mahindi yanaenda juu. Sasa hautakuwa na wa kumuuliza, lakini Mungu alisema tujiandae. Hakikisha unaweka chakula kitakachotosha mwaka ndani ya nyumba yako. Maana amesema msipofanya hivyo mtamkosea Mungu kwa sababu ya chakula. Amesisitiza sana kuhusu chakula kuweka ndani sana. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Tunakumbushana tu. Bwana Yesu asifiwe. Weka chakula kitakachotosha mwaka mzima. Mungu amesema ataachilia neema ya pesa ambazo zitakuja kwenye mikono yako, lakini atataka sana kitu cha kwanza utakachofanya kwenye hizo pesa zitakazokuwa zinakuja mikononi mwako, andaa mazingira ya chakula ndani mwako kwa ajili ya mwaka mzima. Maana yake sasa mimi nakushauri chakula hicho utakachoandaa kifike mpaka karibia na mavuno ya mwakani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hicho chakula utakachoandaa kifike mpaka karibia na mavuno ya mwakani. Kwa hiyo ujue mwakani mnavuna mwezi wa ngapi, basi ndio chakula kiwe kinafika hapo. Ni afadhali. Jamani, Mungu amesisitiza sana hilo swala. Hiyo neema ya pesa ambayo atakupa hizo hela. Sasa kuanzia sasa pesa zinaweza zikaja kwa namna yoyote zinavyoweza kuja, na huwezi kujua Mungu ataleta kwa njia ipi. Ila wewe kama hautamuona Mungu ndani ya zile pesa ukaona ndo zimekuja kujibu matatizo ulionayo saa hizi, hautanunua kile ambacho Mungu amekuelekeza. Anasema usije ukamkosea wakati wa hiyo changamoto, maana anaona kuna watu watamkosea Mungu kwa sababu ya kutokuwepo kwa vyakula, maana vitakuwa bei sana. Unaweza ukawa huko na hela ni nyingi, lakini hazitatosha kuchukua kununua mahindi au mchele. Tunaelewana vizuri jamani? Bwana Yesu asifiwe. Hela zinaweza kuwepo, zinaweza kuwepo, lakini hazitaweza kufikia gharama. Kwa unaweza ukajikuta ndani huko na 100,000, lakini debe linauzwa 150,000. Kwa hiyo wewe hapo huwezi kufikia, na hela ipo 100,000, wakati debe hilo ulizoea kununua 10,000 na ngapi na mbili na moja, 9,000, mpaka awamu nyingine mpaka shilingi 5,000. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana, msisahau. Nawakumbusha kwa sababu jana Mungu aliniambia. Kwa hiyo swala la magonjwa pia muwe makini. Swala la magonjwa pia kuwa nini? Kuwa makini kwa ajili ya hilo. Kuwa makini sana. Maana Mungu akikwambia mapema, ndio maana Ukifuatilia somo la Christmas utapata vitu vingi pale na utapata namna ya kuomba. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Mungu ndivyo alivyoniambia. Somo la Christmas ndio lilimbeba mwaka ujao. Namna ambavyo mtu anatakiwa asimame na Mungu kwa kila jambo litakalokuwa linatokea. Sasa wewe puuza. Tunaelewana vizuri? Mambo tuliyoishi mwaka huu yote Mungu alituambia mwaka jana. Yote, hakuna ambalo Mungu hakusema. Yaani lolote tunaliona limetokea wenzako tulikuwa tunajua. Kwa hiyo ninamwamini Mungu kwamba kila alichosema na mwaka huu ni ndivyo kilivyo, na nina uhakika. Tunaelewana jamani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini swala lingine msisahau mauaji. Umwagikaji damu mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia niliona kwenye swala la siasa, watu wengi sana wanaenda kufa kwenye siasa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye siasa. Lakini Mungu alituamuru tuombe kupinga hiyo roho ya mauaji yasitokee. Kwa hiyo unabii unaweza ukawa, lakini mkisimama kuomba inaweza isitokee kama ambavyo ilitabiriwa. Tunaelewana vizuri? Lakini kuna ule ambao unabii ambao unatakiwa utimie kwa sababu uliwekwa na Mungu utimie. Tunaelewana vizuri? Huo lazima utokee. Nanisikia jamani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama haya Mungu anayotuambia, kwa mfano mauaji, tunaweza kuzuia, na Mungu alisema yako mikononi mwenu. Nyie mtaamua yatokee au yasitokee, lakini yatakuwa mengi sana. Na hili niliwahi kuonyeshwa zamani sana la mauaji. Niliona kati ya watu watakao kuwa na kipindi kigumu kadri siku zinavyozidi kwenda mbele ni maaskari. Tunaelewana vizuri? Kwa sababu matukio yatakuwa mengi na watashindwa wamsaidie nani, wamwache nani. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anasema vile nilikumbuka moja kwa moja. Na nashukuru Mungu nikaonyeshwa ile mauaji hadi kwenye magari. Yaani kaona watu wanabishana tu kidogo. Ile wanabishana tu, kumbe kuna mtu yule anayebishana naye amekasirika, alafu pale alipo yuko na kisu. Tunaelewana vizuri? Nikaona wanaanza kuzuriana wakiwa ndani ya gari. Na niliona ni gari inayotoka Mbeya kwenda Sumbawanga. Tunaelewana vizuri? Yale magari fulani hivi, kuna magari fulani yale tunaita Tata. Ndio nilionyesha vile, lakini sio kwamba yatatokea mle. Mungu akikuonyesha hivyo ni kwamba yani kutakuwa na mauaji ambayo ni ajabu sana. Lakini kitu kingine, kuchunga sana hasira. Hasira ambayo itakuwa ikija ndani yako, chunga sana. Usifanye maamuzi vibaya na isika kutumia kufanya jambo ambalo hukukusudia, kwa sababu ndipo Mungu atakaposimama, shetani atakaposimama hapo. Naelewana vizuri jamani? Bwana Yesu asifiwe. Yakae kwenye fahamu zako. Kwa hiyo jiepushe sana na mizozo mizozo isiyo na maana. Mtu yote akija vibaya kwako, ni heri hata ungelimuomba msamaha kama wewe ni mkosaji. Lakini saa nyingine bora ukaomba kimoyomoyo kushusha hiyo hasira ambayo shetani anaipandisha ndani ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Muyashike haya na muyakumbuke. Lakini Mungu, kitu kingine ambacho sikuambia, alisema kwamba ni sisi ndio waamuzi wa miaka hii, kwamba utaamua wewe jambo gani litokee na jambo gani lisitokee kwa maombi yako, kifamilia, kimtaa wako, wilaya yako, kata yako, mambo ambayo yatakuwa yanatokea, wewe ndio utakuwa unaamua yawepo hapo au yasiwepo, yawe kwenye mji huo au yasiwe. Lakini jambo lingine ni watoto wa kike, watoto wenu wa kike na wa kiume, kuwaombea sana. Yaani usiache yoyote, ombea mtoto wako sana, sababu wao wanakwenda kukumbwa na majanga sana. Sasa unaweza kukuta hata katika mauaji wakawemo, lakini kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia wakawemo, mambo mengi sana yakawakumba. Kwa hiyo kuwa makini sana na hayo mambo. Yako mengi sana.
Lakini Mungu wetu ndiye mtetezi na atatuongoza. Lakini pia Mungu alisema atakupeni msukumo wa kuomba. Msukumo wa kuomba, anasema akikupa msukumo wa kuomba, ukipuuzia shauri yako, usije ukamlaumu. Unajua mimi ninachojisikia vibaya sana, wale watu ambao utasikia kwamba alafu nilisikia moyoni kuomba alafu hakuomba. Yaani alisikia kabisa msukumo wa kuomba na hakuomba. Alafu amekutwa na changamoto saa hiyo, anakuambia kabisa, mchungaji, kweli nilisikia msukumo wa kuomba na changamoto imemkuta. Mtu kama huyu unakuta unashinda la kumjibu, maana haliko kwenye uwezo wangu. Mimi neno langu kubwa litakuwa ni pole, lakini sitakuwa na msaada zaidi, kwa sababu Mungu amesema atawapeni misukumo ya kuomba, atakupa wazo la kuomba, yani atakuletea wazo kwamba saa hizi unatakiwa uombe. Sasa usianze kusema kweli nilikuwa nimesikia kama natamani niombe, lakini sasa nikuta niko na mambo mengi. Hiyo ni shauri yako. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri jamani? Lakini jambo jingine kubwa zaidi ni kuto kuwalaumu viongozi wa nyakati hizi, kwa sababu shetani anakufungua mambo mengi mabaya ambayo viongozi nao watakuwa na shindo wafanyeje. Wewe utalaumu, angeweka ruzuku kwenye mafuta ya petroli tupunguze bidhaa, angeweka wapi ruzuku, sijui tufanyeje, oh rais amfanyeje. No, ni kuombea tu taifa letu, lakini tusiwalaumu viongozi, kwa sababu Mungu anasema ni siku za mwisho, kuna mambo hayana budi kutokea, kwa hiyo lazima yatokee tu. Na msiwalaumu viongozi kama watu ambao na nyinyi hamuelewi mambo ya Mungu. Ila we unavyoona hivyo, kazana kujitakasa. Hayo maisha ulio nayo hayana muda mrefu, utayaacha. Kila jambo litabadilika. Ndio maana sasa hivi unaona ni jambo jepesi tu mtu anaongea mbele ya dunia kwamba ninabariki ndoa za jinsia moja. Yaani hata ungekuna waza tu kama huna akili kichwani. Tunaelewana vizuri? Biblia inasema kwenye Timotheo, anasema watabadili matumizi ya mwanamke ya asili. Tunaelewana vizuri? Lakini zaidi ya hapo watabadilisha. Vijana watawakiana tamaa wao kwa wao. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ukiangalia mtandaoni mambo mengi sana yamebadilika sana. Yaani haina haja ya mtu kukulazimisha kuelewa. Jiweke tayari. Yesu anarudi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haitakuwa na maana kama tukifurahi tu tukawa pamoja hapa duniani, alafu mbinguni tukawa tofauti. Tunaelewana vizuri? Alafu baadaye nasema yule mwanangu niliyekuwa namsisitiza kila siku fanya hivi, mbinguni hayupo. Anasema kwenye Biblia wengi watataka lakini hawataweza. Wengi watataka lakini hawataweza, na kinachosababisha wasiweze ni mambo ya duniani kuwasonga sana kwenye fahamu zao. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Lakini anasema watu wataingiwa na roho za utafiti au ujuaji. Tunaelewana vizuri? Hata wakikana na mambo ya Mungu iliyo sahihi wakayakataa, kwa sababu ya ile roho inakuwa imemuingia, inampa yeye kuonekana anajua kila kitu. Kwa hiyo hata ukimuelekeza jambo lazima atafiti kwamba wapi ni muongo, Bwana Biblia inasema hivi. Hawezi kumsikiliza Mungu. Anasema watakana hata nguvu za Mungu. Kwa hiyo kuwa makini sana na hayo mambo. Kuwa makini sana. Yako mengi sana yatakayotokea kweli kweli. Sasa nimekupa hayo kudokeza tu ujue na uweze kuomba ili yaweze kukusaidia mwaka ujao. Nadhani leo ndio siku ya mwisho kabisa ya mwaka 2023. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Leo ndio mwisho kabisa. Ndio tunaimaliza leo. Kwa hiyo tunaanza kesho, tutakuwa mwaka 2024. Kwa hiyo kwa nini Mungu anasema mwaka 2024? Kwa sababu mwaka unapoanza, sawa sawa na somo letu tunalojifunza siku ya leo, Jihadhari shetani asipitishe mambo mabaya katika malango ya mwaka wako mpya. Maana ndio somo ambalo tulianza Ijumaa, sio? Bwana Yesu asifiwe. Na leo ndo tunaendelea nalo. Kwa nini tunaposema mwaka mpya? Tunaposema mwaka mpya manake shetani anakaa mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anakaa mwezi wa kwanza kuruhusu mambo mabaya yaingie ndani ya huo mwaka. Kuna jambo jipya analizalisha ndani ya huo mwaka kwa kadri ya uhitaji wake anavyotaka. Kwa hiyo anawahi mwezi wa kwanza, anatoa sadaka, na ndio maana sadaka hizo zinatolewa sana mwezi wa 12 kwa ajili ya kufungua mwaka ujao katika matukio anayoyataka yeye. Na nisikia ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zinaandaliwa mwezi wa 12, zinatolewa mwezi wa kwanza. Lango la mwaka 2024 ni mwezi wa kwanza. Tunaelewana vizuri? Na kila mwaka lango lake ni hilo, na lango lake linafungwa mwezi wa 12, alafu linafunguliwa lingine. Tunaelewana jamani? Ndivyo ambavyo tuliona hata kwenye habari za Mungu alivyokuwa anawaelekeza wana wa Israeli kwa habari ya malango. Tukaona Daudi kwenye mwaka mpya nini kilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Kwa hiyo usipokaa vizuri, ndio maana mwaka mpya kunahitaji kuwe na sadaka ambazo zinatolewa kwa ajili ya huo mwaka. Maana ile sadaka yetu ya shukrani ambayo tunatakiwa tuitoe siku ya kesho ni kwa ajili ya mwaka ujao. Lakini wengine walishatoa huku nyuma ya shukrani, wala sio tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walitoa na wao mwezi wa kwanza lazima tuwaombee. Wapokee kama kile unapokea, kwa sababu na wao wametoa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ni sadaka ya shukrani, lakini ni maombi kwamba Mungu atembee na wewe tena kama ambavyo alitembea na wewe mwaka 2023. Kwa hiyo ni kama unamuomba tena kwamba ninaomba tena na mwaka 2024 uwe pamoja na mimi, uwe Emmanuel kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka jamani? Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo hicho ndo kitu cha msingi. Kwa hiyo zile sadaka, ndio maana unaona mwezi wa 12 unakuwa na ajali sana. Kwa nini zisitokee sehemu nyingine, miezi mingine, mpaka mwezi wa 12 ndio unakuwa uko na power sana ya kufanya watu wafe? Kwa hiyo ina maana mwezi wa 12 ndio madereva wanakosa umakini, au mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mambo ya kiroho hayo. Kikataa utakufa tu, wala hamna kitu hamna kubaki, utakufa. Yaani upende usipende. Sasa unaona mpaka wapagani nao wamegundua. Yaani hata ambao hawamjui Mungu anajua tu mwezi wa 12 ni mwezi wa makafara. Kwa hiyo hapo ajali zinakuwa nyingi, mioto, sijui vitu gani, yaani vifo vinakuwa vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakishindwa mwezi wa 12, mjue msipokuwa makini na mwezi wa kwanza kutakuwa na ajali sana. Yaani kama wameshindwa mwezi wa 12, mwezi wa kwanza lazima hayo matukio yatokee. Wa kwanza mpaka wa pili, hiyo miezi lazima kuwa makini sana. Tunaelewana? Basi tuombe, niende nika achilie somo kama ambavyo Mungu amenipa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya saa hii na wakati na muda huu ambao Mungu umekusudiwa mbele zako. Ninakushukuru kwa kweli ni Mungu upendo, ni Mungu wa neema na rehema. Pokea sifa Bwana majeshi, pokea sifa Mungu Mwenyezi, pokea sifa Alfa na Omega, pokea sifa Mfalme mfalme. Baba, ninaomba uwe pamoja nasi sasa katika ibada hii tena ya neno. Naomba useme nami na useme na watoto wako. Sema na kila mmoja ambaye Mungu umemkusudia siku ya leo.
Ongea nasi Bwana kwa namna ya kipekee, tufundishe na kutufunulia siri zako e Bwana, tuweze kusimama sawasawa na mapenzi yako, tuweze kufanya katika lile ambalo Mungu umekusudia lifanyike katika ibada ya leo. Ninakualika maana wewe ni Mungu unastahili sifa. Ninakualika maana wewe ni Mungu unayetawala. Pokea sifa Bwana na nguvu zako na Roho yako Mtakatifu awepo mahali hapa akituhudumia. Ninaachilia ulinzi wako na wingu lako na upako na uweza na neema yako ikitufunika katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amina. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza hapa tutaona mambo mengi sana ambayo tunahitaji kuyajua. Kichwa cha somo kama ambavyo nimesema kinasema kwamba jihadhari, shetani asipitishe mambo mabaya katika malango yako ya mwaka mpya. Na hata nilipokuwa namuomba Mungu somo leo amesema rudia hayo, wakumbushe tena. Jihadhari, shetani asipitishe mambo mabaya katika malango ya mwaka wako mpya. Jihadhari, shetani asipitishe mambo mabaya katika malango ya mwaka wako mpya. Lakini tulisema lango likifunguliwa kila kitu kinaweza kupita kama mwenye lango hayuko makini au hana uwezo wa kuzuia vitu vingine visipite. Lango likifunguliwa kila kitu kinaweza kupita kama mwenye lango hayuko makini au hana uwezo wa kuzuia vitu vingine visipite. Bwana Yesu asifiwe. Malango yanapofunguliwa ni sawa na ambavyo wanafungua mipaka ya nchi, Ile ni malango ya nchi. Hivi mipaka ikifungwa kuna kitu kinaweza kikapita? Ndio hivyo jamani. Lakini ikifunguliwa ndio watu wanapitisha vitu, sio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kukiwa na vita, mipaka inafungwa. Hamna kupitisha mtu yeyote kutoka kule. Kwa hiyo wanaweza kawa wanapigana hapo nje na ndio mpaka huko hapo, wewe uko ndani. Wanatuangana hapo, wanauana, lakini wewe uko huko. Kwa hiyo mlango ndio unazuia wewe usipate madhara ya kule. Lakini ukifungua mlango, kila kitu kinaweza kupita kwa namna yoyote ambayo kinaweza kupita, kama wewe uliyesimama hapo hautazuia hivyo vitu visipite. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tukasoma habari za Daudi kwenye kitabu cha Samueli wangapi? Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa ngapi? Wa kwanza. Tuanzie hapo tusome, alafu ili tuendelee mbele. Lakini unapoendelea kufungua, leo hatutakuwa na ibada ya jioni, lakini tutakuwa na mkesha usiku. Tutakuwa na mkesha usiku wa mwaka mpya. Kwa ibada ya jioni haitakuwepo kwa ajili ya kujiandaa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa mkesha unaanza saa 2 kamili. Saa 2 kamili. Kwa hiyo jiandae kulala macho. Naelewana vizuri jamani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakuwepo mahali hapa, nitakuwa nimeanza somo la Mungu akupe watu sahihi wa kwenda nao mwaka mpya, ambalo hilo somo tutamaliza kesho kwa ibada ya shukrani. Naelewana vizuri? Kwa hiyo kesho ibada kama ilivyofanyika Christmas, mwalike na mwingine kama unaweza kumwalika.
Lakini tutakuwa tumeanza hilo somo la kupata watu sahihi. Ni kwa namna gani na inakueje, Mungu anawatumieje hao watu. Kwa hiyo tutaona baadaye. Na Mungu anasema tutakuwa na maombi ya kumuomba atupe nguvu. Nimesikia neno hilo linasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo baadaye hapa tutakuwa ndani ya atmosphere. Tunaelewana vizuri? Tutakuwa ndani ya wingu na upako wa ajabu kabisa, utashangaa mwenyewe. Ninakuandaa mapema nikwambie. Tunaelewana vizuri? Yaani utaona jioni nini kitatokea hapa ndani. Kwa hiyo tutakuwa ndani ya wingu la maombi na upako wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jiandae kuomba. Kwa hiyo muda wote utakuwepo ukipumzika, lakini ikifika saa 2 hapa tutaomba kidogo, tutajifunza hapo, afu tutaingia kwenye maombi yatakayotufikisha saa 6. Baada ya hapo basi itakuwa ni furaha, cheza vyovyote utakavyoweza kufurahia mwenyewe. Lakini ukishaanza huku mwanzo kwanza umekaa kwenye wingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kadri ya Roho Mtakatifu atakavyoniongoza kukuhudumia na mimi kuhudumiwa na wewe kupokea, basi ndivyo utakavyokuwa unapokea. Kwa hiyo wewe muombe tu, omba tu kwa Mungu kama kuna jambo unataka likukute ghafla kabla mwaka hujafika, wahi mapema kuomba saa hizi kwamba Mungu, vile utakavyotoa jioni, basi na mimi leo iwe ni siku yangu ya kupata nguvu za kwenda nazo mwakani, kadri ya Roho Mtakatifu atakavyopenda mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe. Basi soma hicho kitabu cha Samueli wa kwanza, wa pili. Anasema hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya.
Wakati watokapo
Kumbe wafalme walikuwa na kanuni ya kutoka kila mwaka mpya kwenda vitani.
Daudi akampeleka
Daudi naye akabeba majeshi yake kuwa kikosi huyo
na watumishi wake pamoja
na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote kwenda vitani.
na Israeli wote
Wakawaangamiza wana wa Amoni.
Amoni.
Wakauhusuru Raba.
Lakini
Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuliona hapo ni mwaka mpya na mambo ndiyo yanafunguliwa. Kwa hiyo watu wanatakiwa waende vitani. Tukaona mwaka wa Daudi mpya ulikuwa mzuri sana na alianza vizuri, akaweza kuzunguka mji mzima, akapiga watu, akashinda vita na akazingira mji wote. Tunaelewana vizuri? Kama ambavyo unasikia mji wa majeshi ya Israeli yameuhusuru mji wa Gaza, manake yameuzingira. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kwa hiyo mwaka wao ulianza vizuri sana na kwa mujibu wa mfalme aliyekuwa anawaongoza. Kwa hiyo wakaenda vitani, lakini Daudi alikaa, hakwenda vitani. Sasa hapo hapo kabla sijaendelea mbele, Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo. Kuna jambo hapo Mungu akaniongezea leo. Kitabu cha Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo, ngoja ni kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Sasa Mwanzo 4 tuanzie mstari wa 3. Anasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari wa 7 ambao ndio kuna pointi yetu kubwa. Anasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni. Sema mlangoni. Sema mlangoni. Nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nayo inakutamani wewe, walakini inakupasa uishinde. Tulipokuwa tunajifunza siku ya Ijumaa kwa habari ya malango, na tukajua mlango ukifunguliwa kila kitu kinaweza kupita, lakini kitategemeana na yule aliyefungua mlango, anaruhusu kitu gani kipite na kitu gani kisipite. Mlango wako wa baraka unapofunguliwa, Mungu akasema hivi, na mimi akaniambia, nasema kwamba watu walete zaka na zabihu, waone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Ina maana akabariki vitu vyako, akakubariki wewe. Anasema hata mahali pa kuweka pasitoshe. Tunaelewana vizuri? Anasema kinachofungua lango la baraka kwenye maisha ya mtu ni sadaka yake ya fungu la kumi. Lakini shetani anakuwepo langoni kupitisha vitu vibaya vinavyolenga kuharibu baraka ile ambayo Mungu ameiachilia juu ya maisha yako. Tunaelewana vizuri jamani? Bwana Yesu asifiwe. Hawa walienda kutoa sadaka zao, na zile sadaka zilikuwa ni lango la mafanikio yao, kati ya Abeli na Kaini, au Habili na Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa utoaji wao wa sadaka ndio uliokuwa unafungua lango. Ukitoa vibaya lango halifunguki. Ukitoa vizuri lango linafunguka. Sasa unaona, anayeachilia baraka na anayekubali kukufungulia wewe ndiye anayeangalia tiketi aliyokupa ya kufungua hilo lango kama ni sahihi au sio sahihi. Manake kama sahihi ni nani, tiketi ya kufungulia lango la baraka ni sadaka yako, lakini sadaka iliyotolewa kwa usahihi kama Mungu anavyotaka itolewe ndio itakayomruhusu Mungu sasa akufungulie lile lango unalolitaka wewe. Lakini hiyo sadaka yako ni kweli ni funguo ambayo inahitaji kufungua hilo lango, lakini haiko sawasawa na kufuli. Ujue itakataa kufungua. Kwa utashangaa funguo ni ile ile, lakini vimepishana kidogo na hii. Hii inafungua lakini yako haifungui. Tunaelewana vizuri? Sio kwamba funguo zinafanana, funguo zote zikifanana vile zilivyo maumbile yake, na ukiangalia unaona zote zinaingia na kufanya hivi. Sio tiketi ya kwamba inaweza ikafungua mlango wa kila mtu, ijapokuwa zinafanana, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kila funguo itafungua kwenye mlango wake. Kwa hiyo hili lango la baraka kutoka kwa Mungu lazima sadaka itolewe kisahihi, ndio itakubali kufungua hili lango. Sasa huyu anatoa sadaka na huyu anatoa sadaka, lakini sadaka ya huyu inakubaliwa, Sadaka ya huyu inakataliwa. Na Biblia inasema kwamba Mungu hakumtakabali yeye kwanza, lakini hakutakabali pia na sadaka zake. Kwa ina maana sadaka inamueleza Mungu wewe jinsi ulivyo. Inaanza kukusoma wewe, ndipo inapojisoma na yenyewe jinsi ilivyotolewa. Tunaelewana vizuri jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu anaona kibali kwa Mungu kutoka kwenye zile sadaka, lakini huyu anaona kukataliwa na anaghadhibika. Hasira zimetoka wapi? Kwa nini sadaka yangu mimi haijapokelewa, yako imepokelewa? Na Mungu akawahi mapema kumwambia kabla hajafanya vitu vibaya na shetani hajaingiza kitu kibaya kwenye lango la kufanikiwa kwake. Akawahi kumwambia, kaambia, mbona umekasirika? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaambia, mbona umekasirika? Alipomwambia hivyo akasema, kama ukifanya vema hautapata kibali. Tunaelewana vizuri jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alichokasirika ni kwa nini sadaka hiyo imeenda hivi? Hasira zimetokana na nini? Kwanza hakutoa kwa usahihi. Alafu hajatoa kwa usahihi na hajakubaliwa, anakasirika. Kwa hiyo ina maana shetani alikuwa pale kupitisha vitu vyake haraka haraka kwenye ufahamu wa mtu. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili akitoa sadaka yake, kwanza akaanza kumpa moyo wa kuto kutoa sawa sawa. Alafu alipompa moyo wa kuto kutoa sawa sawa, akamsubiri kwenye mapokeo au kwenye kibali cha Mungu katika zile sadaka. Ndio maana Mungu alimwambia dhambi ipo inakuotea na inakupasa uishinde. Na iko wapi? Iko mlangoni hapo. Kwa sababu hautafurahia mwenzako kufanikiwa na wewe haujafanikiwa, na mlitoa wote sadaka. Sadaka huyu ametoa na huyu ametoa, lakini Mungu ameipokea huyu na amembariki, alafu huyu hajambariki. Ila wote mlitoa. Lakini Mungu aliangalia moyoni na namna ya utoaji sadaka. Kumbuka pale nilipokuwa nafundisha siku ile kuhusu sadaka, nikasema sadaka haitolewi kwa sababu unacho. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anacho kingi ndio maana anatoa. Asipokuwa anacho kingi hatoi. Tuliona mfano yule mama ambaye katika watu wote waliotoa sadaka siku ile hekaluni alipokelewa peke yake. Na Yesu akasema kwamba siku ya leo aliyetoa sadaka hapa ni mtu mmoja. Alitoa na maelezo kwa nini anasema ni yeye aliyetoa. Akasema kwanza ametoa sadaka hii. Kwanza kabisa ndiyo sadaka iliyokuwa imebaki nyumbani. Yaani ndio kitu chake cha mwisho alichokuwa nacho. Maana kama hela ilibaki ndio hiyo hiyo aliyokuwa nayo. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hiyo ndio ilikuwa ndio riziki yake, na Biblia inasema kwamba hiyo ndio riziki yake yote ndiyo aliyoitoa. Kwa hiyo na ilikuwa imebaki hiyo hiyo. Lakini hawa wengine wametoa ziada kwa sababu wanavyo vingi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo wametoa tu kama kutoa kwa sababu wanavyo vingi. Lakini wasingekuwa navyo vingi wasingetoa. Kwa hiyo Mungu akamtakabali huyu mama peke yake. Unaona? Na ukisoma hapo kwenye hiyo Mwanzo sura ya 4 unaona walitofautisha hata utoaji wa sadaka. Huyu alipokuwa anatoa sadaka alitoa vilivyonona vizuri. Lakini huyu alitoa bora mradi, ili mradi ametoa. Lakini hizi sadaka zilikuwa zinatolewa mlangoni hizi. Ndio maana anasema dhambi iko langoni hapo.
Maana ilikuwa inamzuia asifanikiwe, na asipofanikiwa atakasirika, na akikasirika afanye mauaji. Maana yake aruhusu tayari kufa kuingia. Habari ya kufa kufa ianze kutokea, mauaji yaanze kutokea, maana dhambi iwepo, shetani awe na nguvu kwao. Sasa unaona hao walikuwa ni ndugu. Akifanikiwa Abeli au akifanikiwa Habili, amefanikiwa na Kaini. Tunaelewana vizuri? Akifanikiwa Kaini na Habili naye amefanyeje? Amefanikiwa, kwa sababu walikuwa ni ndugu hawa, na sadaka zao walienda kutoa pamoja, ila kila mmoja kwa namna alivyotafuta. Ila sidhani kama wangemuomba mwenzake, bwana nisaidie hiki, kwa sababu huyu alikuwa ana wanyama na huyu alikuwa analima. Tunaelewana vizuri? Mimi sidhani huyu angekuwa anakula nyama kila siku, au huyu angekuwa anakula mahindi tu kila siku peke yake. Lazima tu angekuwa na upendo huko mbele. Tunaelewana vizuri? Lakini Mungu alikuwa, lakini shetani alikuwa anaharibu baraka juu yao. Shetani alikuwa anataka awatese. Na ndio maana alisimama langoni, maana ndio waliokuwa wanatoa sadaka. Hao ndio watoto wa kwanza. Si ndio hivyo jamani? Au si ndio watoto wa kwanza? Eh? Hao wawili. Ndio sasa Mungu anataka kuwapa baraka. Mungu aliyewapa wazo la kutoa sadaka ni nani? Mimi sijasikia bustani ya Edeni kama walikuwa wanatoa sadaka. Eti jamani, umesoma walikuwa wanatoa sadaka bustani ya Edeni? Bwana Yesu asifiwe. Ili wazo la kutoa sadaka wamelikuta wapi? Kama sio Mungu aliwapa. Mungu ndo aliwapa wazo la kutoa sadaka ili naye apitishe kitu chake kije kwao. Maana alikuwa anataka aachilie baraka. Zilikuwa ni huruma za Mungu, lakini shetani aliona. Mnanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Zilikuwa ni huruma za nani? Za Mungu, kwamba watoe sadaka niwape baraka ili wasilime kwa shida. Ikiwezekana walime kidogo wapate vingi. Afuge mbuzi mmoja azae mapacha, azae mapacha, azae mapacha, viwe vingi. Lakini shetani akasimama hapo hapo kwa mmoja. Na Mungu aliwahi kumwambia Kaini, akaambia ukifanya vizuri utapata kibali. Lakini angalia kuna dhambi hapo inakuotea, na wewe unatakiwa ishinde hiyo dhambi. Lakini hakumsikiliza hata Mungu. Jamani, mnanielewa? Sasa anazungumzia swala la langoni. Unaona, tunamuona Daudi. Mwaka mpya unaanza, tayari lango linafunguliwa, watu wanaanza kwenda vitani. Kwa hiyo itategemea nani atakuwa anashinda, na kweli Daudi akawa anashinda, lakini amebaki nyuma, shetani hakubaki mbali na yeye. Na nilikwambia kumbuka, wale nao wana miungu ambayo walikuwa wanaiomba mwaka uliopita wote, tusaidie mwakani tunapoingia vitani tukawe washindi. Na Daudi naye alikuwa na Mungu wake akimuomba kwamba Mungu tusaidie mwakani tunapoanza mwaka lango lifunguliwe vizuri tukawe washindi. Kwa hiyo hapo vita inapokuwa inapiganwa, si ulimwengu wa kawaida tu, na ulimwengu wa roho. Kunakuwa na mashindano kati ya ufalme wa giza na wa nuru, kwa sababu nao walikuwa na miungu yao. Ukisoma vizuri Biblia utaelewa kwamba walikuwa na miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wengine walikuwa na miungu inaitwa Baali, mwingine alikuwa anaitwa Mungu anaitwa Dagoni, sijui miungu ya nini na nini, yani miungu mingi sana ilikuwepo na watu walikuwa wanaiabudu. Katika hiyo miungu alikuwa anakaa shetani hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona lango linapofunguliwa, ushindi mkubwa anaopata Daudi juu ya mji mmoja wa kwanza, na anauzingira wote. Lakini yeye akakaa nyumbani, jeshi lake limeenda vitani kama mfalme, akaanza kufanya maasi huko nyuma. Na baada ya hapo direction yote ikapotea. Kwa nini? Kwa sababu hakujua kuna mlango shetani anataka kuufungua. Maana kinachofungua mlango wa shetani kwenye maisha yako ni dhambi. Na dhambi inakuja kufunga mlango ulio mzuri. Maana yeye shetani ndo anakaa kwenye mlango wako, hata ule mzuri wa kwako uliofunguliwa, shetani anaenda kukaa pale kwa sababu hukuwa na akili. Tunaelewana vizuri jamani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kaini anajikuta ameingia kwenye adhabu, kwa sababu tayari lango lake la kufanikiwa na maisha yake yale ya utulivu ambayo Mungu alitaka akae yameshazuiliwa na shetani tayari. Na Mungu anaweka na adhabu kwamba nilikuambia.
Anasema nilifanyeje? Nilikuambia tayari kuna adhabu. Anaanza kutangatanga dunia nzima na anaanza kuomba msamaha kwa Mungu kwamba Mungu, sasa unavyonipa hii adhabu, mbona watu wakiniona wataniua? Akasema nakuwekea alama, hakuna mtu atakayekuua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maisha yake yote yalikuwa pale mwanzo. Sasa ule ndio mlango uliokuwa unafungua maisha yake, kwamba maisha yake yaweje. Mwezi wa kwanza ndio unaofungua mwaka wako, kwamba mwaka wako utakuweje. Na shetani atapambana na wewe mambo mengi sana kwenye lango mwanzoni, ili apate kupita, aanze kupandikiza vitu vyake vibaya, aendelee kuweka mambo maovu, aendelee kuweka mambo maovu, aendelee kuweka mambo maovu mpaka kwenye mwezi wa tatu ndio utaona changamoto zimepungua vitu, yani kama ndio kuna vitu vinaanza kushuka. Lakini hapa katikati lazima kuwe na purukushani tu. Na unaweza ukaanza mwaka wako vizuri sana, lakini usipokaa makini huku nyuma shetani anakufuatilia taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana Mungu anatuambia mapema kwamba vitu vingine ni vya msingi sana, lazima muvijue na muvitunze, na wewe uwe makini katika hayo. Sasa kama kutakuwa na roho ya mauaji, shetani atatamani atumie hiyo hali kukuvuruga tu. Maana kama hasira ikiachiliwa kwenye dunia nzima, ikiachiliwa na mahasira, yani watu wakakaa tu na mahasira hasira, ujue lazima kuna watu mtakwazana, kuna watu mtajibishana vibaya. Ni hapo tu langoni shetani anataka hapo. Utaambiwa neno dogo, utalikuza, litakuwa kubwa, utakasirika, utashikana na watu mwilini. Hawezi kuniambia mimi hivi. Na ukimwangalia yuko kwenye uwezo wako, kumbe shetani anakutafuta. Alafu baadaye ndio utagundua kwamba ulikosea. Unasema bora ningenyamaza tu. Tunaelewana vizuri jamani? Bwana Yesu asifiwe. Naeleweka ninachosema? Unamuelewa Mungu vizuri? Kwa hiyo tunapofungua hili lango la mwaka 2024, hii elimu uwe nayo kwenye akili yako. Kwa sababu Mungu anapoahidi mambo mazuri atakayokufanyia na nini na vitu mbalimbali, jua kwamba shetani hayuko mbali. Atasimama hapo angalie. Kuna watu wanatoa sadaka za mwakani, kwamba Mungu mwaka ujao naomba iwe hivi, iwe vile na hivi, anatoa na sadaka. Mungu mwaka ujao naomba nisaidie katika hili, nisaidie katika lile na hili na hili, anatoa na sadaka. Si ndio hivyo? Maana hizo ndio sadaka zinazotolewa langoni, ziko nyingi sana. Hata sijawahi kuwafundisha. Lakini tuliposoma kwenye Biblia, mwezi walikuwa na sadaka za kupeleka, wanatoa kwa ajili ya mwezi mpya, kwa ajili ya mwaka mpya. Sadaka zipo zinatolewa nyingi tu, na zingine Mungu alikuwa anaagiza. Alikuwa anaziagiza kwamba mtatoa sadaka fulani na fulani na fulani na fulani kwenye mwaka mpya, mtatoa sadaka fulani na fulani fulani kwenye mwezi mpya, mtatoa toa. Yaani kuna vitu vingi Mungu alikuwa anaagiza, ziko nyingi sana. Ni nini unaomba mwaka ujao utokee? Unatoa sadaka kwa Mungu. Mungu, ninaomba mwaka huu nifanikiwe katika hili na hili na hili. Unatoa sadaka pale langoni, ili Mungu anapoachilia vitu vyake na wewe vikufikie. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pale ndio panapofungua, na Mungu anafungua mambo mapya. Ndio maana Mungu anatuambia mwakani kutakuwa na matukio haya na haya na haya. Maana yake tayari yameandaliwa, ila yamewekwa pause kwanza kwa ajili ya kuachiliwa langoni. Wanasubiri mlango ufunguliwe ndipo waanze kuachilia hayo magonjwa. Kwa nini waseme mwakani? Kwa nini wasiseme mwaka huu? Kwani kuna shida gani? Kwa nini wasubirie mpaka mwakani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bado pa kupitisha hapapo. Yaani ulimwengu wa roho, hivi vitu unavyoviongea ni vitu vinafanyika kisahihi kabisa. Mungu anasema muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Manake kama hivyo kuna madirisha huwa yanafunguliwa, kuna malango ya baraka ambayo yanafunguliwa ili yalete baraka kwako. Maana usipofanya hivyo yanakuwa yamefungwa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usipofanya kwa usahihi, shetani anapanda la kwake. Maanake yeye shetani wakati wote yuko kinyume na Mungu. Maanake na wewe unapoenda kinyume na Mungu, maanake unampa nguvu shetani kufanya tofauti na ambavyo Mungu alitarajia yatokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo utajikuta unamtimizia shetani anachotaka.
Amekosea kutoa sadaka, anajikuta anafikia na hatua ya kuua. Kwa sababu kesho utamlaumu mchungaji, nilitoa sadaka yangu na sikubarikiwa. Lakini Mungu ndo anaipima sadaka yako, sio mchungaji. Mimi kazi yangu ni kuomba. Ulipotoa sadaka yako, Mungu anaangalia toka ulikotoka na mpaka na sadaka yako inapotolewa. Alafu ndio atoe majibu kule mbinguni kwamba sasa nimeona sadaka yako umeitoa kwa usahihi na malango yamekubali kufunguka. Lakini yasipofunguka, hiyo ni ajenda yako na Mungu. Sasa unakuta mtu anamgeukia binadamu mwenzake kama Kaini. Na Mungu anamwambia dhambi ipo hapa. Kwa hiyo ukiweza fanya vizuri. Badilisha namna ya utoaji wako wa sadaka. Toa vizuri, utapata kibali. Kama ambavyo mwenzio leo amepata kibali akakasirika, hata Mungu akumsikiliza. Swala lilikuwa tu ni kwa namna nyingine, kwa Mungu nisamee, na angetafuta ni namna nyingine ya kutoa nini? Sadaka kwa usahihi. Akakasirika. Na kwa sababu ni shetani alikuwa anamsubiri afanye hivyo. Lilikuwa sio swala la kufikia mbali huko mpaka kuuana kwa sababu tu ya utoaji. Unaanza kupata wivu. Lakini umeambiwa ukifanya vizuri nitakusaidia. Ukifanya vizuri utapata kibali kama cha huyu aliyepata kibali. Baada ya kusema atoe sasa, afanye vizuri, anakasirika, anajikuta na huo. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kwamba urudi mbele za Mungu uanze umwambie Mungu nimekosea wapi? Naomba nisahihishe makosa yangu. Nisamee kwa kukosea. Unaanza kulaumu. Tunaelewana vizuri jamani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Badala ya kufuta kosa, unaongeza kosa juu ya kosa. Na kwa sababu hiyo shetani hatokubali uwe na moyo wa toba. Atakachotaka uwe mkaidi, uwe na ushindani, yani roho ya ubishi kuingie kwamba haiwezekani. Mbona toba ninaomba kila siku? Haiwezekani. Ukalazimisha yani shetani atakulazimisha ujipe usahihi. Yani usijione na makosa kabisa. Atakuonyesha kwamba hamna, ni sahihi. Huyu tu ana upendeleo, anapendelea sina na nini. Unaona? Ili tu ukosee zaidi ya pale ulipokosea. Alafu ule mlango uwe closed kabisa. Yaani usiwe wazi kabisa. Na hilo wazo la wewe tena lisiwepo. Yaani
Ni matumaini yangu umebarikiwa. Mungu akubariki kwa kusikiliza somo hili, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikufunike. Lakini kabla sijamaliza kabisa somo hili, nitaomba nikuombee kama utakuwa bado haujampokea Yesu au haujaokoka. Mahali ulipo, naweza ukaweka mkono wako mmoja kifuani, ukafuatisha sala hii. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja kwako. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote. Ninaokoka leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninaokoka kuanzia leo. Yesu nisaidie, dhambi isinishinde, shetani asinishinde. Katika jina la Yesu aliye hai, amen. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekiri sala hii kwa imani. Ninaomba ingia kwenye maisha yake, aone neema yako, aone upendo wako, aone nguvu zako. Piganie, mlinde, mtetee, mwatamie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Umeokoka sasa, tafuta mahali wanapomtaja Yesu na ujiunge mahali hapo, ukiendelea kumngoja Yesu kwa wakati huu ambao anakaribia kurudi. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Mchungaji na Mwalimu Innocent Mwasakabeto. Barikiwa.
Ulichosema nami Yesu we, nitaamini. Wewe ukiajibu maombi.